Of course, baada ya kuwa tumekuambia kwamba tuko hapa Tabora na tumekuja hapa shule ya wavulana Tabora ambako kituo cha Cheyo Sports Center, kituo cha kuibua, kulea na kukuza wachezaji ndo kinafanya mazoezi yake hapa. Tunaye mwalimu ambaye ni mwalimu mwenye uzoefu mkubwa sana katika soka la Afrika. Mwalimu, karibu sana. Watanzania wanataka kujua, wazazi wa Tabora wanataka kujua madhumuni kabisa ya kuanzishwa kwa hichi kituo na mwitikio ukoje?
Kim Christopher, asante sana. Mwalimu mkuu Cheyo Sports Center. Kituo chetu kinavumbua, kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto wa Kitanzania kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Mwitikio ni mkubwa. Mwitikio ni mkubwa na mzuri sana. Wazazi wa Tabora na Tanzania, kwa sababu tunapokea watoto mpaka nje ya Tanzania. Tuna watoto wameripoti kutoka Mwanza, tuna watoto wameripoti wawili kutoka Zanzibar, lakini pia tunategemea kupokea watoto wengine tena kutoka Dodoma na Morogoro.
Kwa maana nje ya Tabora sasa.
Nje ya mkoa wa Tabora.
Ndio.
Ni kituo kinachosaidia watoto wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hatuangalii Tabora peke yake.
Sawa.
Naam.
Labda sasa mwalimu, wewe umekuwepo kwenye industry ya mpira kwa muda mrefu na wako wachezaji wengi wamepita mikononi mwako, kadhaa ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara na wengine wakiwa wanacheza nje. Kwa namna ambavyo hawa vijana umekuwa ukiwatazama, unaona taifa la Tanzania lipo katika nafasi gani kwa maana ya vipaji ambavyo walionavyo kwa miaka ijayo?
Niseme tu ya kwamba Tanzania kama ilichelewa kidogo kuwa na vituo kama hivi. Vipo Tanzania vingi kwa sasa, lakini ilichelewa. Kama ingekuwa ilitumia vituo hivi mapema sana, leo Tanzania ingekuwa inacheza World Cup. Lakini ninaamini kwa mwitikio wa Watanzania kuwa na vituo kama hivi, ikiwemo hiki ambacho kipo Tabora, baada ya miaka isiyozidi 5-7, ninaamini Tanzania itaonekana kwenye World Cup katika nchi hii.
Ili mchezaji aweze kuwa professional player, kuwa mchezaji wa kulipwa, mambo gani ya msingi ambayo mnaanza kumwandaa? Tumekuwa na matatizo kwamba wachezaji wengi wa Tanzania, eneo la nidhamu limekuwa lina changamoto, eneo la determination, kujituma, kuamini kwamba tunaweza tukafika mbali, limekuwa lina changamoto. Tunao wachezaji wachache kama mfano kina Samatta, lakini wengi wao wamekuwa wanaishia hapa nyumbani. Namna mnavyopokea vijana kama hawa, hilo eneo la kuwaandaa kwamba tunataka mje muwe wachezaji wakubwa professional, wachezaji wa kulipwa ambao wanafuata misingi, ni vitu gani ambavyo mnavizingatia sasa zaidi?
Kwanza kabisa, kauli mbiu yetu sisi ni mpira ni maisha, kipaji ni dhahabu.
Ndio
Ukishaanza kwa kusema mpira ni maisha, ina maana ni lazima uwe na nidhamu ya maisha.
kabisa.
Huwezi kuwa na maisha kama hauna nidhamu na maisha. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya kauli mbiu yetu mpira ni maisha, tunahakikisha tunawalea hawa watoto kwa nidhamu ya kimaisha kwa ujumla kwanza.
Ndio.
Yaani namna wanavyoishi kule majumbani kwao, namna wanavyoishi mashuleni kwa wanaosoma shule, namna wanavyoishi mtaani na watu majirani, ni sehemu ya mafundisho yetu sisi kwetu hapa. Sasa tunasema mpira ni maisha. Ili awe maisha lazima uwe na nidhamu ya jumla ya maisha.
Kabisa.
Lakini tunaposema kipaji ni dhahabu, maana yake kwamba thamani ya kile kipaji ambaye yuko nacho huyu mtoto au mchezaji kwenye kituo chetu, tunataka kile kipaji kimfanye aende akacheze kwenye mpira wa kulipwa, aende akafaidi maisha ya utajiri wa mpira.
Ndio.
Kwa hiyo ile dhahabu halisi kwenye tunachozungumza kwenye kipaji, maana yake ni kwamba tunamjengea misingi ya uthamani wa kile alichonacho ili baadaye aende kuyafaidi maisha kama mchezaji wa kulipwa.
Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wachezaji wanaandaliwa kuwa wachezaji professional kwa hapo baadaye.
Sisi tunawaandaa kuwa wachezaji professionally hapo baadaye, na ndio maana tunasema mpira ni maisha, kipaji ni dhahabu.
Mwalimu, jambo kubwa ambalo limenivuta na kuja hapa, niliona mmepata msukumo mkubwa sana na mwitikio kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF pamoja na Baraza la Michezo la Taifa BMT kwenye programu yenu hii. Labda una lipi la kusema kwa kwenda TFF pamoja na Baraza la Michezo la Taifa BMT kwenye hivi vituo, kwa sababu Kituo hiki kiko Tabora, lakini kuna vingine kama ulivyosema viko maeneo mbalimbali, watu wakijitolea kuhakikisha kwamba wanatengeneza wachezaji wa hapo baadaye. Unawapa ujumbe gani sasa shirikisho letu la soka Tanzania TFF?
Mimi cha kwanza kabisa ni kuwashukuru tu kwa kutokuwa na wanasema ukilitimba. Wamekuwa wanafungua milango kwa wadau wanaotaka kuanzisha vituo kama hivi, kwa sababu wanaamini dhahabu halisi ya mpira inakwenda kutengenezwa.
Kabisa.
Kwa hiyo nawapongeza kwa hilo na ninawashukuru pia kwa hilo, kwa kutokuwa na ukilitimba, masharti magumu. Wamekuwa wawazi, vituo viwe vingi kwenye nchi. Lakini ombi langu kwao ni kwamba watusaidie kutengeneza mfumo wa mashindano ambao ni mengi kwa kategori tofauti za wachezaji kwenye vituo ya under 17, under 20, under 15, under 10.
Kwa maana under 17, under 20, under 23, under 15, ndio.
Kuwe kuna mashindano mengi ili kufanya wachezaji wafikie namba ya mechi wanazotakiwa kucheza kwa mwaka. Ingawa sisi wenyewe tunatakiwa kutafuta pia tournaments, tunatakiwa kutafuta pia trial matches, lakini na wao tusaidie ili watoto waweze kupata motivation kubwa zaidi kwa mashindano ambayo officially yatakuwa yameandaliwa na wao. Hilo ni ombi langu kwao.
Okay, na kwa wale ambao wana vituo katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara, labda wanapotaka kuwapa mwaliko, mmekuwa mnapokea na kwenda kushiriki labda kwenye mechi mbalimbali?
Ya niseme sisi tunakaribisha mwaliko kutoka sehemu yoyote ile, na sio Tanzania peke yake, Tanzania, nchi jirani na hata nje ya bara la Afrika.
Ndio.
Sisi tunakaribisha mwaliko ili tuweze kubadilishana uzoefu na maarifa katika kuwafanya hawa wachezaji wawe bora zaidi.
Na maarifa. Ndio. Sawa, shukrani sana mwalimu.
Nashukuru, asante.
Asante sana.
Asante.